Baada ya michuano ya riadha ya vyuo vinavyotoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi almaarufu TTCs kuendelea kwa muda wa siku 3 katika uwanja wa Kenyatta Stadium mjini Machakos, hatima yake imefika siku ya leo. Ni michuano iliyojumuisha vyuo kutoka maeneo ya Nairobi, Nyanza, Pwani, Bonde la Ufa, Mashariki na Magharibi mwa Kenya. Eneo la Bonde la Ufa likionyesha ubingwa wake katika riadha hizi na kuwabwanga maeneo mengine huku likifuatwa na eneo la Mashariki mwa Kenya. Jonathan Cheprotich ni kocha wanafunzi kutoka chuo cha walimu cha Mosoriot.
The competition this time has been very good, well organized. But one of the aspects I want to commend is that talents must be nurtured from the lower levels to higher levels. What you are seeing here have not reached the international standards, which we are there to do as a college, and we want to see at least being nurtured so that they can reach their full potential in the training.
Wanafunzi walionyakua nafasi ya kwanza walizawadiwa medali ya dhahabu, ambapo katika michezo hii baadhi ya wanafunzi walinyakua zaidi ya medali moja. Waziri anayesimamia Wizara ya Michezo katika kaunti ya Machakos akifika kuwatunuku wanafunzi hawa. Wanafunzi hao wakisema juhudi walizotia katika mazoezi yao zimezaa matunda.
Kilichochangia zaidi ni mazoezi kata wa kata ambazo tumekuwa tukizifanya kote, tukiwa nyumbani ama tukiwa shuleni, huwa mimi nafanyanga mazoezi zaidi. Tulikuwa tumekaa kambini shuleni kwa takriban mwezi mzima nikisaidiwa na kocha wetu hapa hivi.
Kushinda kwangu ni furaha kabisa, na pia kwa walimu wangu nafurahia, wamechangia pakubwa. Tumekuwa kwa mazoezi kwa takriban muda wa mwezi mmoja na nafurahia support ile walitupea hadi mahali nimefikia.
Mungu akinijalia next year natumai ndapunguza time na nazimia kukimbilia Kenya kwa sababu naenda kufanya mazoezi sana.
Okungu Okwaro, mwenyekiti wa kamati inayosimamia michezo katika vyuo vya TTCs, anasema wana matumaini spoti hizi zitaendelea kukuza walimu walio na maadili katika utendakazi wao kupitia michezo.
They are doing quite well and competing favorably. Our championships team is developing a professional, reflective and ethical teacher through sports. And it is our strong belief that we want to see our teacher trainees embrace this idea with a view of enhancing professionalism in their activities.
Ikiwa ni mara ya kwanza ya vyuo hivi kuanza mashindano haya, Paul Maina, katibu mkuu wa michezo katika vyuo hivyo nchini Kenya, akisema kwa mara ya kwanza michuano hii imeendelea vyema, ila wanatazamia kuziboresha siku za usoni.
Whatever we put in the program, we have implemented it to the letter. Even looking at the time when we are closing we are winding up today's event, it shows that a good planning was done.
Baada ya siku 3 za michuano mikali ya riadha hizi, hatimaye tamati yake imefika leo hii, wanafunzi wakitarajiwa kuchukua pumziko ya muda wa siku 4 ambapo atarudi tena katika michuano ya boli. Isaac Musyoka, Undugu TV, kaunti ya Machakos.